Mtu yeyote mwenye akili timamu na biashara hawezi kusema yeye angalii kwenye digital platform. Na mimi sikusema hivyo, labda mliniquote wrong, lakini huko ndo kwenye moja ya source ya vipato vyetu. Kwa hiyo nashukuru Mungu, wasanii wote hawa wanafanya vizuri huko. Yeah.
Tegemea kuna msanii mwingine atakuja kwa ABBAH mwingine tofauti na ambao tayari washaondoka. Yaani hao washaondoka wao mjini.
Tutegemee kila siku bwana, sisi tuko hapa kwa ajili ya kuangalia namna gani industry inakuwa na tunakuza industry kwa ujumla. Kwa hiyo usishangae ukiona kwa msanii mwingine pia anakuja na vitu kama hivyo. Yes.
Nakubali, lakini pia ABBAH, kitu kingine ambacho tunaona show zinaendelea na festival kila siku zinaanzishwa, na leo kuna festival nyingine ambayo tunaona inapigwa huko Mwanza. Pengine utegemea ABBAH naye atakuwemo au ndo maana hatuja kuona mpaka sasa kwenye list na wasanii wako.
Ni kwa sababu tu majukumu yameingiliana, lakini obviously ile ni media na sisi kama management au kama company ya yenye wasanii ni lazima kuna namna tutaenda kwenye kusupport hii festival kwa sababu tunahitajiana na media. Kwa hiyo lazima kuwepo kwenye hii festival, lazima. Yes.
Sasa bwana, posti ya Mondi ya leo bwana ilikuwa inasema kwamba wasanii wanatoa magoma mengi lakini hayaendi trending, na Marioo akiwa miongoni mwa wasanii ambao wametoa magoma mengi lakini hayaonekani trending. Labda pengine hilo dongo lilikuwa linaenda wapi kwa unavyolitazama?
Trending ya wapi?
Trending za YouTube si ndio huko ma Spotify na wapi?
YouTube. Sasa inategemea na goal la kila mtu. Unajua kila mtu ana goal lake. Nadhani labda sisi YouTube sio goal letu kubwa. Kiukweli kabisa yani YouTube sisi sio goal letu kubwa sana. Kuna mahali ambapo sisi tunapalengea na vitu kama hivyo. Kwa YouTube kwetu sisi hatuangalii sana YouTube, lakini na sikwambii kwamba sio sehemu ya maana, lakini maana ni inategemea na wewe mwenyewe kipi china maana kwako, unaelewa vizuri. Kwa kwetu sisi hatuangalii sana hivyo vitu kwenye YouTube. Hatuangalii sana trending za YouTube. Yes.
ABBAH, siku hizi tunaona uko karibu sana na ALLY KIBA na Kings Music.
Mm.
Unafanya kazi na kweli umetengeneza hit nyingi ambazo kwa sasa zinafanya vizuri kutoka kwa ALLY KIBA. Labda unatuambiaje kuhusiana na huu karibu unaonekana kati yenu? Wewe ndio official producer sasa hivi wa ALLY KIBA au vipi?
ALLY KIBA na producer wengi anafanya nao kazi na mimi na wasanii wengi pia tofauti tofauti nafanya nao kazi. Kwa hiyo yani sio hata shida kabisa mimi kuwa na ukaribu na msanii yeyote wa industry. Nadhani ni katika namna ya kutengeneza chemistry ya kufanya kazi tu. Kwa hiyo mimi sio producer wake official na wala yeye sio msanii wangu official. La vizuri bwana, sema sisi ni wasanii, lazima tufanye biashara. Lazima tufanye biashara, lazima tufanye kazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yes, ALLY KIBA afanya kazi na kila msanii, I mean na kila producer. Kwa hiyo ina maana kila producer ambaye anafanya naye kazi tutasema ni producer wake official, haiwezekani. Yes.